Nzuri, yani ibada imekuwa nzuri mno, na kitu kikubwa ambacho kimenivutia ni kumuona kijana Apostle Simon akiwa amesimama. Yaani hii inavutia sana kumuona kijana mdogo anamtumikia Mungu.
Biblia inasema nitafuteni, nitafuteni, ombeni lolote mtakalo nami nitafanya.
Tupo na askofu wa kanisa la Neema Kimara Suka. Karibu askofu kwa
Kwa hiyo baada ya mtumishi wa Mungu kuja kufundisha pia Inuka Uangaze, alikuwa anapita mle mle kwenye maisha yangu. Kwa hiyo na mimi nikawasisitiza watu kuhusu jinsi ambavyo Mungu ni mwema, akisema amesema.
Wewe kama askofu wa kanisa hili la Neema unajisikiaje leo? Ulitarajia kuna mgeni anakuja, lakini umeona ameugusia ujumbe ambao labda ukuwa upo kwenye mawazo yako kwa siku ya leo kwamba ataugusia. Unajisikiaje yani kukutana na kitu ambacho haukukitegemea leo, imekuwa kama surprise?
Nimesikia vizuri sana kwa sababu kile Mungu alichosema pia kimethibitishwa na mtu mwingine. Kwa hii ndio imesababisha furaha yangu zaidi.
Amina. Askofu anasema furaha yake ni kwamba kile kilichosemwa ni kama kimethibitishwa kilikuwepo. Pia tunaona kwenye makanisa mbalimbali maaskofu au wachungaji hawawapi watumishi wengine nafasi, na hata kama wakiwapa nafasi hawaendelei kuwatia moyo juu ya kile walichokisema. Wewe unazungumzia nini? Tumeona tofauti kubwa hapo.
Ni kweli kama mwangalizi pia tunahitaji kuangalia na kuwa makini na madhabahu pia, lakini pia hatupasi kung'ang'ania madhabahu kwa sababu kwanza ni ngome ya waoga. Kwa hiyo tunahitaji kukuza vipaji na kuwaamini pia watumishi wengine kuwa wana ujumbe wa Mungu kama sisi pia. Kwa hiyo watumishi wengine pia, kwa kuwa unaongozwa na Roho wa Mungu, unaweza ukawatumia watumishi mbalimbali na wakaweza kufikisha ujumbe wa Mungu, na kwa kuwa unamsikiliza Mungu, basi ni rahisi kujua kwamba huyu mtu ni sahihi kwa wakati huu.
Amina. Mtumishi wa Mungu anasema ni vizuri kuwaamini wengine na kuwatia moyo, hata yani unaamini hata kama ni kijana lakini ana ujumbe wa Mungu, unapaswa kumwamini. Unawaambiaje watazamaji wa KSTV ambao hawajaja kanisani leo? Somo ilikuwa Inuka Kuangaza, kuna unabii umetolewa, kuna mengi yameendelea kwenye ibada, lakini yuko mtazamaji wa KSTV ambaye hajaja kanisani na mwingine labda anaumwa, mwingine ni uzembe tu, unamwambiaje?
Ni vyema siku ya ibada kuhudhuria kwenye ibada, kwa sababu Mungu huwa analituma neno na kuponya watu, huwatoa kwenye maangamizo yao. Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu, wiki nzima umekuwa na mizunguko ya kule na pale. Sasa siku ya Jumapili ni siku nzuri sana ya kutulia imani mwa Bwana, ukasikie ujumbe wa Bwana, kwa sababu Bwana anazungumza na watu wake, na hasa ukizingatia nyakati hizi ni nyakati mbaya. Kama hauna neno unakuwa na maisha ambayo hayana uzima, maisha ambayo shetani atakuonea. Kwa hiyo ni lazima tuwe makini na tuende katika makanisa yanayofundisha kweli, si kwa sababu ni Jumapili watu wanakusanyika. Kweli wanakusanyika, lakini mikusanyiko ya aina gani? Hata kama ni majengo ya ibada, lakini ibada zipi? Ibada zinazompa Mungu utukufu, zinazowainua watu ama zinazomuinua Mungu? Kwa hiyo ni lazima kuwa makini, watu wafundishwe, wafundishike. Na ndio maana hata hapa katika kanisa hili tunaliangalia neno, tunafundisha neno, na tunataka hata watumishi wanaofundisha kweli, hao ndio wanaopata nafasi.
Kwamba atakupa. Ukiona hakupi, kuna tatizo ndani yako.
Asifiwe.
Amina.
Habari za huduma?
Nzuri.
Ehe. Leo katika kanisa la Neema kulikuwa na ugeni wa Apostle Samson. Umejifunza nini kwenye ibada ya leo katika somo hili la kuinuka kuangaza? Umejifunza kitu gani?
Nimejifunza inuka tuangaze. Mimi nimepokea, yani ujumbe niliona kama ni wa kwangu, sio mtu mwingine. Nilimsikiliza alivyosema Isaya 60, nikasoma nikaona huu ujumbe ni wangu.
Ukaona ujumbe ni wa kwako, inuka na kuangaza.
Ndio maana nilikuwa napiga kelele na shangilia kwa furaha kwa ajili nilijua ujumbe ni wangu.
Amina. Pia unamwambia nini mshirika, watoto wako wa huduma ya Neema kuhusiana na somo hili la kuinuka na kuangaza? Wengine kwenye ibada walikuwa na suasua, labda hawajasikia vizuri, hebu waambie kitu.
Kwa ajili ya hili somo la leo, kama ulikuwa makini na unamfuatilia mtumishi, naona huyu ni nabii, huu ulikuwa ni unabii na unabii hujirudii.
Kama ulikuwa makini, huu ulikuwa ni unabii. Kama hujasikia basi
Asante. Kama hujasikia basi, lakini mama mchungaji anasema huu ulikuwa ni unabii.
Sio somo.
Naomba neno moja kwa mtumishi ambaye amefundisha somo la leo.
Kama mimi mtumishi aliyofundisha, Mungu ambariki na endelee kumfunulia mafunuo, kwa kuwa huu ni unabii, sio somo kama ile unaona mchungaji anafundisha au askofu. Hili ni unabii unaokuja haujirudii.
Amina. Mama mchungaji wa kanisa la Neema anasema huu ni unabii unaokuja ambao hujirudii, kwa sababu katika somo la leo Apostle alivyosimama aligusia vitu ambavyo mtumishi au mbeba maono wa kanisa hili pia alikuwa anavyo. Kwa hiyo vimekuwa kama endelevu, vimekuwa baraka. Tunaweza kusema wakati mwingine ni uthibitisho wa yale ambayo yalikuwa yamesemwa. Mama mchungaji, nashukuru sana kwa muda wako. Neno moja kwa watazamaji ambao hawajaenda kanisani na wengine wameenda kanisani wanasuasua au hawasikii hata unabii unavyokuja wanauchukulia kawaida.
Kama hajaja kanisani leo afuatilie, akifuatilia kwenye simu yake anaweza kutupata live, anaweza akapata masomo ya leo yote kuanzia somo la kwanza hadi la mchana.
Mungu akubariki, asante kwa muda wako. Asante sana, Mungu akubariki.
Amina. Na
Tulikuwa na mama mchungaji anasema endelea kutufuatilia, kama hujaja kanisani endelea kutufuatilia. Kipindi ni moja kwa moja Gospel Time katika channel yetu ya KSTV. Karibu endelea kutufuatilia.
Nilipomwomba Mungu huduma alinipa. Haleluya. Aliponipa huduma nilianza kupiga hatua. Haleluya. Nilipoanza kupiga hatua nilitambua neno moja, Mungu ndiye amenikabidhi hiki. Inatakiwa nimheshimu sana na nimsikilize sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kuna kijana yuko hapa, kuna mama yuko hapa, kuna binti yuko hapa, kuna mzee yuko hapa. Mungu anasema anza naye leo.
Wako wainuka uangaze umekuwa baraka sana kwa watu pia na kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Lakini kuna mtazamaji ambaye hakuwepo kwenye ibada, unamwambia nini kuhusiana na kuinuka na kuangaza?
Kwanza mimi kama mtumishi wa Mungu niseme ninamheshimu sana Mungu, na nilipokuwa najiandaa, kwa sababu huwa najiandaa kwa ajili ya kutumika na karibishwa maeneo mbalimbali, lakini leo nimefanyika baraka hapa katika kanisa la Neema. Niseme nilikuwa nimeandaa jumbe, lakini huu ujumbe ni surprise. Huu ujumbe umekuja. Zile jumbe zote ambazo nilikuwa nimeandaa, Mungu amesema hapana, nenda na huu. Kwa mtu ambaye alikuwa hayuko ibadani au wewe unanifuatilia kupitia mtandao wa kijamii KSTV, YouTube hapo, mimi ningependa kushirikiana pamoja na wewe. Ujumbe wa Inuka Uangaze ni kwamba kama ulikuwa umekata tamaa mahali popote pale, ni wakati wa kuinuka na kusonga mbele. Usikate tamaa, usikae hapo hapo ulipo, usiweke wanadamu moyoni, usimweke pia shetani moyoni, na Mungu ndiye aliyekupa huduma. Kwa kuna watu wanakata tamaa, usikate tamaa, inuka uangaze, kwa sababu nuru yako imekujilia. Na mimi naiona nuru juu ya maisha yako. Nataka uinuke uangaze, kwa sababu Mungu hayuko mbali kurudi. Yesu anarudi. Akikuta unalegea legea, unaweza ukabaki. Natakiwa uwe mkakamavu ili mambo yawe vizuri kabisa. Yes, namna hiyo.
Asante mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki kwa Inuka na Kuangaza. Hata sisi KSTV pia tunainuka na kuangaza kutokana na ujumbe wa leo, na tegemea mengi makubwa kutokana na ujumbe wa leo. Najua ni vyanzo vya mambo mengi. Mpenzi mtazamaji wa KSTV, endelea kutufuatilia. Ujumbe wa leo ni Inuka na Kuangaza. Uinuke popote ulipo na kuangaza. Kipindi ni Gospel Time. Tulikuwa na Apostle Samson katika kanisa la Neema Kimara Suka.
Inuka uangaze sasa. Ndiyo, hakuna haja ya kukata tamaa tena, hakuna haja ya kuona giza mbele yako, kwani nuru ni Yesu Kristo na tayari amekwisha kuzukia tena. Sasa inuka, endelea na safari ya huduma yako, kwa sababu mwisho wa safari kunayo taji iliyoandaliwa. Anaitwa Apostle Samson Simon anayekuletea ujumbe wa Mungu kutoka katika kitabu kile cha Isaya 60 mstari wa kwanza na kuendelea. Inuka uangaze, angaza kwenye biashara yako, angaza kwenye huduma yako, angaza kwenye ndoa yako, angaza kwenye kila eneo. Anatumika chini ya kanisa la Sinai Missions International. Ofisi ya Askofu Edward Amos Kalinga, baba yake wa kiroho, makamu wa rais wa Sinai Missions International. Anapatikana Kimara Temboni, tawi la Sinai Pentecostal Center.
Kwa mchungaji kiongozi Christina Kalinga. Ukimhitaji Apostle Samson Simon utampata, yupo tayari kutumika masaa 24 na tayari amekwisha kuthibitishwa na Mungu. Anawekewa mikono tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka huu 2021 rasmi. Naam, yupo tayari, na kama unamhitaji basi wasiliana naye. Mungu amemjalia huduma zote tano, pia amempa kitengo maalum kinachoitwa CB Production, yani kirefu chake ni Christ Building. Anatumika na yupo tayari, anamaanisha, anajiamini, anachukulia changamoto kama mojawapo ya njia ya kumfikisha kwenye hatima yake. Anaamini katika kumtumikia Mungu kuna mafanikio.